Mada hii Kiyama ni lini ni mada nyeti sana, na Qur'ani tukufu imeelezea vya kutosha. Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimeelezea vya kutosha, lakini leo wetosheka na aya nambari 187 katika Suratul A'raf. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala namna ahadi aliyoiweka juu ya ujio wa siku ya Kiyama. Allah anasema, yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah yasalunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama 'ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Yasalunaka 'ani as-sa'ati ayyana mursaha, wanakuuliza ewe Muhammad, kiyama hasa ni lini, ni wakati gani hasa? Qul innama ilmuha 'inda rabbi, sema ewe Muhammad, wajibu ewe Muhammad, nyosha maelezo ewe Muhammad, waambie ya kuwa ilmu ya kiyama ni lini, hilo liko kwa Mola wangu mlezi. Lakini Mola wangu mlezi alichoahidi sasa, la yujalliha liwaqtiha illa hu, hakuna atakayeipanga na kuipangilia wakati wake hasa, muda wake hasa, wiki yake hasa, isipokuwa yeye peke yake Mola wangu mlezi. Thaqulat fi samawati wal ard, hili la kiyama ni lini limekuwa zito mno juu ya mbingu zote na ardhi zote. Ahadi ya Mola sasa, sikiliza Muislam, sikiliza Muislam, Allah anaahidi nini? La ta'tikum illa baghta, enyi viumbe ninawaahidi ya kuwa, enyi viumbe ninawaahidi ya kuwa kiyama haitowajia isipokuwa ghafla tu. Subhanallah. Allah anasema paragumu la kiyama atalipuliza ghafla bin vu, ili hali sote tumeghafilika, ili hali sote tumedumbukia ndani ya dunia na majambo yake. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza mara kwa mara kiyama ni lini, akhbari za kiyama, mwaka gani, mwezi gani, wiki gani, muda gani, taimu gani, kana kwamba Muhammad wewe ni mjuzi juu ya hilo, wakati ujuzi wa jambo hili liko kwangu mimi Allah. Qul, sema tena kwa mara ya pili, innama ilmuha inda Allah, hakika si vinginevyo ilmu ya kiyama ni lini, hilo liko kwa Mola wangu Allah. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu maskini wa Mungu hawalijui hilo.